Mambo vipi mtazamaji wa Jamvi TV Online? Karibu sana, hii ni Sports Update. Langu jina naitwa John Adams Mwanza. Vitu ambavyo vimetokea katika michezo na mambo ambayo yanatakiwa kuendelea hivi karibuni, especially ni michuano ya mabingwa, fainali za mabingwa ambayo inafanyika kule Misri. Timu yetu ya taifa, Taifa Stars tayari imekwisha safiri na jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri ambao ni wenyeji. Matarajio ya wengi kumuona Salah akifanya mambo yake uwanjani, lakini haikuwa hivyo. Jana Salah alikuwa nje, lakini mchezo ulichezwa. Tunamshukuru Mungu, mchezo ulienda vizuri na dakika ya 64 kuelekea 65 ya kipindi cha pili Tanzania tulifungwa bao la kwanza na mchezaji ambaye anaitwa Ahmed. Huyu ni mchezaji ambaye anakipiga Uingereza katika klabu ya Aston Villa. Kwa haraka haraka tunakuja kuona kwamba timu yetu sasa inatupa nguvu, kwa sababu ukianza kuangalia mchezo jinsi ulivyokuwa, ni mchezo ambao unaridhisha of course, na timu kama Misri wale mafarao ni club, ni timu ambayo ina history nzuri katika swala zima la michezo. Kwa hiyo tunaona kupitia ule mchezo wa jana sisi tutajifunza. Na tutajifunza wapi? Kwamba ni jinsi gani tunaweza tukapambana ili kutengeneza matokeo mazuri, na mwisho wa siku ikiwezekana, basi matarajio ya kila Mtanzania kuona kabisa tunapata ubingwa. Hii ukiangalia kitaalam tunakuja kuona kwamba timu yetu ya taifa sasa imeyapokea, yani tayari imeyapokea yale matakwa ya mashabiki. Of course tunazungumzia Watanzania wote na kuamini kwamba panapo uwezekano au tukitumia support kubwa sana kuweza kuifanikisha timu yetu au kuisupport kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikafanya vizuri. Tumeona sisi ilikuwa tupo sio kuenda huko kushiriki, lakini baada ya kufanya vizuri hapa nyumbani Dar es Salaam na kuifunga timu ya Uganda goli 3 takriban, hiyo ilikuwa ni opportunity na ikatusaidia sisi kuweza kumove on. Hizi ni sports update na mambo mengi tutakuwa tunakuletea hapa hapa. Hususan kuna matokeo mengi sana, kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kutoa draw na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilichotokea sisi tunakipokea na niwaombe tu wachezaji wote wa Taifa Stars wachukulie hiyo ni changamoto, waangalie wapi walipokosea. Kocha na yeye anaweza akatumia njia mbalimbali kuona wapi amekosea, especially katika kufanya substitutions, kubadilisha wachezaji. Kwa hiyo wengi wanahoji kwa nini Ajibu hajaenda, lakini hayo tuyaache. Tayari kitu kimeshatokea, first 11 wameshaondoka, sisi tuangalie kipi ambacho kinaenda kutokea huko Misri. Ni wiki ijayo tu kuelekea kumtafuta ubingwa, safari inaanza, na tunaiombea Tanzania. Mungu ibariki Tanzania na Watanzania wote tunaungana kwa pamoja kuhakikisha ubingwa tunaupata. Yes. Langu jina naitwa John Adams Mwanza. Hizi ni Sports Update kutoka hapa Jamvi TV Online. Asante sana mpaka wakati mwingine.